Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa majina naitwa Asa Makanika. Kwa siku ya leo nimeona nitoke mbele mimi kama kijana na mwakilishi wa vijana wa mkoa wa Kigoma. Nimeona ni vyema kwa masuala yanayoendelea katika nchi yangu, na sisi kama vijana tumekaa tumetafakari kwa kina, tumeona ni vyema tukazungumza katika swala hili ambalo limeshika headline kwa hapa nchini kwetu. Na swala zima hili ni swala la pesa za World Bank ambazo zilikuwa zitolewe kwa ajili ya kuja kusaidia mfumo wa elimu hapa nchini kwetu kwa ajili ya kuboresha mashule na kwa ajili ya kusaidia vijana wetu na watoto wetu ambao wako kwenye mfumo huu wa elimu, ambao wanapata elimu iliyoko chini kulingana na ubovu wa miundombinu. Na pesa hizo msingi wake ilikuwa ni kupeleka na kuboresha miundombinu ya elimu hapa nchini kwetu, kama kujenga madarasa na kuboresha madarasa chakavu na kuweza kupeleka umeme mashuleni na kuweza kuongeza nguvu kama walimu kwenye baadhi ya shule ambazo hazina walimu wa kutosha. Lakini ni jambo ambalo limeweza kutokea na linasikitisha sana, na sisi kama vijana wa mkoa wa Kigoma tumesikitishwa, tumeumizwa na hisia hizi za kuona kijana mwenzetu kakaangu ndugu Zitto Kabwe akiweza kupinga hadharani swala hili jema ambalo lilikuwa lije kufanyika hapa nchini kwetu kwa misingi na kwa faida zake za kisiasa. Limetusikitisha, limetusononesha sana na tumeumizwa sana, kwa sababu hatukutegemea mtu kama kaka yetu Zitto Kabwe ambaye tumeweza kumpa kura na kuwa mwakilishi wetu kwa maana ya kuwa mbunge, kufanya kitendo kisichokuwa na uzalendo hata kidogo kwa ajili ya watu wa Kigoma na kwa nchi nzima kwa ujumla wake. Msingi wa madai yake ya kuweza kuandikia barua ya hii Benki ya Dunia na kuweza kukataza au kusimamisha hizo pesa ambazo zilitakiwa zije, zimeleta na zitakuwa zingeweza kuleta mabadiliko makubwa kwenye mfumo wetu wa elimu, lakini matokeo yake sasa hatutaweza kupata maendeleo hayo ambayo yangekuja, na benefit hizo ambazo tungeweza kupata faida zake ni watoto wetu wangeweza kupata elimu bora, kulingana na kwamba elimu ya serikali ilifungua mfumo wa elimu kwa ajili ya kuweza kutoa elimu bure nchi nzima, na kwa sababu hiyo wanafunzi na watoto wetu wengi waliweza kupata hamasa kujiandikisha kuweza kwenda kusoma, na kwa sababu hiyo kuwepo wingi wa wanafunzi, tukajikuta shule zetu zina wingi wa watoto lakini zimekosa madarasa na vifaa na miundombinu haikuwa inatosha. Lakini ndugu yetu Zitto Kabwe ameweza kwenda kufanya hilo na kuweza kukosa kabisa maslahi kwa nchi yetu ya Tanzania. Mimi nadhani Zitto Kabwe ilikuwa ni vyema akakumbuka, au nadhani ni kwa sababu yeye hana maslahi yoyote na pesa hizo, kwa sababu anaona kwamba hakuna mtoto wake ambaye yuko katika mfumo wa kwa maana ya kusomea katika shule zetu hizi za Kigoma, na hususan shule zetu za Kigoma zingeweza kunufaika na hiyo pesa ambayo ingekuja, lakini kwa kuwa imezuiwa, naona yeye haitamgusa, kwa sababu sisi ndio tunaona hapa kama vijana wa Kigoma hakuna hata mtoto wake ambaye anasomea katika shule hizi. Na nakumbuka nikiwa mwaka jana nikiwa nafanya kazi na rafiki yangu senator ndugu James Lankford wa state ya Oklahoma kule Marekani, aliwahi kuniambia, na kauli yake imenitafakarisha sana na nimeiona kwa kaka yangu Zitto Kabwe. Aliwahi kusema kwamba there is no real African who really love Africa, na ndiyo sababu ya nchi za Afrika na mataifa ya Afrika kuto kuendelea. Na kwa jinsi ambavyo namuona Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, mimi sikuwahi kumuona Mwalimu Nyerere katika utawala wake, lakini kwa namna ambavyo nimekuwa nikisoma utawala wake na kwa namna ambavyo alifanya kazi, kwa kweli rais anavyosimamia na anavyoendesha nchi ni uhalisia kwamba amevaa viatu vya Mwalimu. Ilikuwa kwa Mtanzania yoyote aweze kusapoti Hizi harakati na hizi juhudi ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya, lakini ni kwa ajabu sana na inashangaza sana kuona mtu kama mbunge Mheshimiwa Zitto Kabwe kuweza kutoka na kuweza kusema anayoyafanya na kuyasema aliyoyasema. Kwa kweli limetushtukiza sana na limetushangaza sana, limetusononesha sana sisi kama wazao wa mkoa wa Kigoma kwa mambo anayoyafanya na kwa ajili ya kubeza juhudi ambazo zinafanywa na serikali hii ya awamu ya tano. Na tumeona ni vyema tuongee, tumwambie kaka yetu ndugu Zitto Kabwe kwamba mambo anayoyafanya kwa kweli hayana chembe hata kidogo ya uzalendo. Lakini yeye mwenyewe pia amekuwa ni mfano halisi ambapo aliweza kuona juhudi hizi na kukiri baada ya kuwa Mheshimiwa Rais amefanya ziara katika mkoa wetu wa Kigoma. Ndugu Zitto Kabwe alimweleza Mheshimiwa Rais ya kwamba watu wa Kigoma wanahitaji maendeleo na Mheshimiwa Rais anayaleta maendeleo, na akamsisitiza Mheshimiwa Rais ya kwamba siasa ambazo tunazihitaji ni siasa za maendeleo, na kwa kweli serikali ya awamu hii ya tano imeweza kufanya siasa za maendeleo, imefanya mapinduzi na mageuzi makubwa sana ya kiuchumi katika nchi yetu, kwa sababu tumeweza kuona serikali hii ya awamu ya tano ikijenga na kuimarisha miundombinu katika nishati. Kabla serikali hii ya awamu ya tano haijaingia madarakani, swala la umeme ilikuwa ni tatizo katika nchi yetu hii ya Tanzania, lakini mpaka sasa umeme, na ni historia kuona umeme ukikatika katika nchi yetu ya Tanzania. Imeweza kuimarisha kwa kuweza kujenga miundombinu ya nishati, kwa maana ya kujenga mradi wa Stiegler's Gorge ambao ukiisha kamilika utaweza kuzalisha nishati ambayo itatosha katika nchi yetu na hatimaye kuuzwa katika mataifa jirani na kuingizia mapato nchi yetu. Lakini pia serikali imeweza kuimarisha miundombinu ya barabara. Tumeweza kuona ikijenga mabarabara na kuimarisha, na hatukuwa hata na barabara za juu kwa maana ya flyover, lakini serikali ya awamu ya tano imejenga na sasa tunaziona. Si hivyo tu, katika swala la usafiri wa anga imeweza kuimarisha swala la usafiri wa anga. Tulikuwa hatuna ndege zetu sisi kama taifa, lakini sasa tunaona ndege zimenunuliwa na zinaweza kufanya kazi na zinaingizia mapato nchi yetu. Lakini si hivyo, katika swala la kuimarisha mapato na ukusanyaji wa mapato katika nchi yetu, serikali hii ya awamu ya tano imeweza kuongeza mapato ya taifa kwa maana ya kukusanya kodi stahiki, kama Mwalimu Nyerere alivyoweza kusema ya kwamba serikali corrupt ni ile isiyoweza kukusanya kodi. Serikali hii ya awamu ya tano imejipambanua kwamba sio serikali corrupt kwa kuongeza mapato na ukusanyaji wa mapato mpaka sasa kufikia zaidi ya trilioni. Na wakati ikiingia madarakani imekuta serikali iliyotoka ilikuwa inakusanya tu kama kwenye milioni 800 ambazo ni ndogo sana kulingana na yenyewe ilivyoweza kujipambanua. Lakini si hivyo tu, katika swala la kuongeza uwajibikaji katika ofisi za umma imeonesha na hata kuweka discipline na kuondoa vitendo vya rushwa. Kwa hiyo sisi tunamshangaa Zitto Kabwe kama vijana wa mkoa wa Kigoma kwamba haya yote hayaoni, amepata ujasiri wapi wa kuweza kuja kupinga? Ikiwa yeye anaona uzalendo ni kupinga, basi hayatazame hata ya mazuri ambayo yameweza kufanywa na serikali hii ya awamu ya tano. Siku ya jana kule BBC ametoa kauli ambayo akisema kwamba hapa nchini hakuna demokrasia na hakuna platform ambayo yeye angeweza kusemea, ndipo ameona kwamba akaweze kusemea kule. Mimi nadhani Mheshimiwa Zitto Kabwe anafanya upotoshaji kwa vijana na kuhadaa vijana ambao hawawezi kufuatilia na kujua undani wa hilo swala. Jambo hilo ambalo ameweza kulisema kule halina ukweli na si kweli hata kidogo, kwa sababu yeye ana nafasi kama mbunge za kuweza kusema na kuweza kuraise hoja zake za msingi, kwa anahitaji maslahi ya taifa yaweze kupatikana. Yeye katika swala hili la elimu alikuwa na nafasi nyingi za kwenda kwenye kamati ya huduma ya jamii ambayo yeye ni mjumbe, angeweza kwenda kusema pale na akaraizi hoja yake na ingeweza kufanyiwa kazi na serikali ya awamu hii ya tano. Pia bunge sasa hivi linaendelea, bunge la 18, ambapo ndugu Zitto Kabwe ni platform yake kama mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, angeweza kwenda kuzungumza haya mambo ndani ya bunge. Anapofika mahali mwanasiasa kama yeye na kusema kwamba hapa nchini kwetu hakuna free of speech, ni kitu ambacho si kweli, kwa sababu yeye na chama chake wamekuwa ni watu Wa kufanya presi kila itwapo leo, na serikali hakuna ambapo imewahi kuwazuia, wanaendesha taratibu zao za kisiasa. Kwa hiyo ni jambo ambalo analifanya ni kuweza kuipaka rangi na kuipaka sura mbaya nchi yetu kwa mataifa ya nje. Kwa hiyo tungependa kumwambia ndugu Zitto Kabwe ya kwamba sisi na siasa anazozifanya tumekwisha kumtambua, na tunaiomba serikali yetu iweze kupiga kazi na kuweza kuchakata swala la maendeleo ili tuweze kwenda mbele. Na tunaiambia dunia ya kwamba Tanzania ni nchi huru na watu wana uhuru wa kuzungumza mawazo yao. Hata yeye mwenyewe amekuwa akifanya hivyo, na hata wabunge wenzake wako wanaendelea kutoa mawazo na kuishauri serikali na kuikosoa, na serikali yetu ya awamu ya tano ni sikivu sana. Hivyo tumeona ni vyema sisi kama vijana wazalendo wa mkoa wa Kigoma kuweza kulizungumza hili. Limetusikitisha sana kuona kijana mwenzetu ambaye tumempa ridhaa, lakini anakwenda kusababisha nchi yetu kuweza kuwa na sura mbaya kwa mataifa ya nje, lakini pia anakwamisha juhudi za watoto maskini kuweza kupata misaada kama hiyo ambayo ingekuja kuwasaidia wakapata elimu bora kama ambazo yeye amepeleka watoto wake katika shule private. Lakini pia kuna hoja ambayo anadai Zitto kwamba hoja ya hizo pesa za elimu ambazo zilitakiwa zije kusaidia elimu kutoka World Bank, anadai kwamba zilikuwa zije kujenga shule ambazo ni za CCM na kuziboresha, jambo ambalo si kweli. Mheshimiwa Zitto Kabwe ni vyema akatoka na takwimu za kuonesha kwamba pesa hizo zilikuwa zimewekwa kwenye mkakati kwa ajili ya kujenga na kuboresha shule ambazo ziko chini ya chama, kwa sababu shule zile ambazo anazisema haziendeshwi kwa mfumo huu wa kiserikali, zinaendeshwa kwa mfumo private, ni kama shule za private. Kwa hiyo jambo hilo halina ukweli na tunaweza kulikanusha na kusema ya kwamba hayo yote Zitto anayoyafanya ni kwa maslahi yake ya kisiasa na watu ambao wanamtuma yeye kufanya hilo. Kwa hiyo sisi tunakemea na tumechukizwa sana, watu wa Kigoma na vijana wa Kigoma na hata wazee wetu wamechukizwa sana. Ni usaliti mkubwa ambao ndugu Zitto Kabwe anaufanya kwa taifa letu na unaligharimu taifa letu, na hasa sisi watu wa Kigoma tumeona ni kwa namna gani tunaathirika kwa namna ya kukosa huo mkopo ambao yeye ameandikia Benki ya Dunia. Kwa hiyo tumechukizwa sana na tunakemea vikali sisi kama vijana wa mkoa wa Kigoma. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.